Even you are saying one term, one term, one term. So what? The Kenyans who will decide the term. And we will see where we want to go. I am confident when that time comes, we will face Kenyans squarely and tell Kenyans, this is why we did ABCD, this is where we want to go. Utasema yako, tutasema yetu. Tuone Wakenya wataamini nani. So hivyo mimi sina wasiwasi. Piga kelele. Piga kelele namna hiyo, bwe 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 bweka tu. Kongo hiyo ni kama hiyo ngurumo ya chura. Ngurumo ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe itakunywa maji. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. We are Kenyans like you are Kenyans. Don't go and say that Kenyans is sectionalized. Sisi ni watu wa bahari. Sisi ni watu wa ziwa, kanda ya ziwa Victoria. Sisi ni watu wa bonde la Ufa. Sisi ni watu wa milima. Sisi zote ni Wakenya. We are all Kenyans. All and every Kenyan matters.
Kuna kitu inanisumbua sana na ningependa kuongelesha Wajaluo kitu moja. Saa hizi William Ruto akikuja Nyanza, naona mnamwabudu kama Mungu. Naona mnafurahia sana. Hata baadhi wenu wanatamani Raila Amolo Odinga angekufa kitambo ili mpate hizi vitu ambazo William Ruto anawaletea saa hizi. Wajaluo, amkeni kwa usingizi. Amkeni kwa usingizi. Na mkae mkijua hakuna mapenzi hapa. Hapa hakuna mapenzi. Kungekuwa na mapenzi ingeanza kuonekana kutoka kitambo. Huyu ni mtu amekuwa kitusi baba left, right and center. Huyu ni mtu hakuwahi penda Raila hata siku moja. Saa hizi anawaletea biscuits, mnakula, mnasahau vile Raila ndiye ametupatia hata haki ya mimi kuongea saa hizi vile naongea hivi. Saa hizi mnasahau kuwa Raila alikuwa nani. Saa hizi mnasahau kuwa Raila ndiye amefanya hata tuko na ma MPs, tuko na masenata, tuko na magavana. At least tuko na president kwa kila kaunti yetu. Kama si Raila hatungekuwa mali tuko saa hizi. Lakini juu mmekaribisha William Ruto Nyanza, saa hizi mnaona kana kwamba yeye ndio Mungu wenu wa pili. Wajaluo, amkeni kwa usingizi. Hii ni ukora. Hii ni kugonganishwa yenye mnaletewa kama jamii ya Wajaluo. Raila Amolo Odinga alishikanisha Waluhya na Wajaluo na Wakisii, Wakalenjin, kila kabila, Wakuria, watu wa Coast, kila kabila wakawa ni kitu kimoja. Aswa acha niongelelee Waluhya na Wajaluo. Raila Amolo Odinga aliweka Waluhya na Wajaluo wakawa ni kama ndugu na dada. Muliona hata wakati alipofariki, jinsi Waluhya walikuja kwa boma yake. Walikuja kana kwamba wamepoteza mtoto wao. Sisi ni damu moja. Mnaona kweli kama kuna mtu anatumika kutugawanisha? Mnaiona kweli ama mnaona kana kwamba tu ni siasa? Mnaona kweli kama kuna mtu anatumika kutugawanyisha? Na saizi huyu mtu ametumika saizi ashagonga Osotsi sahi. Alafu acha nikwambie, tutahesabu masiku. Kuna mtu bado atatumika kutoka Nyanza kugonga Waluhya. Inaenda kuwa tit for tat. Niambieni, ikifanyika hivyo kutakuwa na amani kati ya Waluhya na Wajaluo? Ile vita ambayo Wajaluo na Wakikuyu wamekuwa wakipiga hizi miaka yote inaenda kufanyika Uluyani. Wajaluo, msipoangalia vizuri, hii vita yenye imeanza saa hizi inaenda kututenganisha kama jamii moja. All along tumekuwa jamii moja. Wasichana wetu wanaoleka Nyanza na wanakaa na amani. Vijana wa Nyanza Waluhya wanaoa huku kwetu na wanakaa na amani. Lakini kuna kamdudu kameingia Nyanza. Hii mdudu hii inatuua. Na msipochunga, mtachunga saa zile mmekufa nyinyi wote. Saa hizi wale Wajaluo wote wenye wako kwa hii government Wanajinyonga saizi, wana regret saizi. Na waomba hivi akina Gladys Wanga, kabla ifike too late, msurrender, mujisalimishe kabisa. Hatutakubali utengano. Muniambie hivi, saizi tukishatengana na Waluhya, kesho tunatengana na Wakisii,
Kweli.
kesho kutwa tunatengana na Wakale, kesho kutwa tunatengana na Wakikuyu, tunatengana na Wacoast, tunatengana na Waturkana.
Kweli.
Tunaenda kukua wapi kama jamii ya Wajaluo? Raila hata hajamaliza mwaka chini, lakini tumesambaratika. Tumeanza kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tafadhali tuache siasa kando, tuangalie undugu bwana, tuangalie undugu. Mbona mnakubali kupiganishwa? Hii siasa yenye inafanyika saa hizi na wa president ni sasa ilikuwa inafanyika wakati wa Moi. Kitu ilikuwa inafanyika wakati wa Moi. Angalieni Ezekiel Oyugi, North Onade. Oyugi alikufa aje? Ezekiel Oyugi alikuwa anafanya kazi aje? Na alikuwa anafanya kazi kwa idhini ya nani?
Alikuwa anaitwa
Alikuwa anaitwa
Kalam Maduong. Kalam Maduong.
Niluongeni Kalam Maduong.
Ezekiel Oyugi.
Ezekiel Oyugi alikufa vibaya sana na alikuwa anatumika na government kama saa hizi vile watu wanatumika.
Hata chifu hakuattend matanga yake.
Ezekiel Oyugi ukichunguza vizuri, hata chief wa kwao hakuattend matanga yake. Na hii ndio kinafanyika saa hizi. Tunaongozwa kama ile enzi wa Moi. Wakenya tufunguke macho. Wakenya tufunguke macho. Ni wakati imefika tufunguke macho. Tujue ni nini tunafanya. Tusiongee juu tumeshiba. Wakati nimeshiba, kuna jirani yangu ako njaa bwana, anahitaji chakula. Wacha nisikuwe ati kama nimekula nimeshiba, nadhani kuwa jirani yangu pia ameshiba. Hii Kenya hii kuna wale watu ambao wameipigania bwana. Kuna wale watu hawako wanalala kwa manyumba zao juu ya hii Kenya. Kuna wale watu hata wako wanaona na mabibi zao juu ya hii Kenya. Kuna watu wamehangaika sana juu ya hii Kenya ndio tupate hii freedom yetu tuko nayo. Mbona tunarudishwa wakati wa Moi? Mbona? Wajaluo, tafadhali muache kuingiza mpango wa kando kwetu. Mpango wa kando kazi yake ni kuharibu.
Haribu ndoa.
Mbona mnakubali ndoa ya kwetu inaharibika bwana Waluhya? Mbona mnakubali? Mbona mnakubali kutumika vibaya? Juu mnadanganywa. Mtu akisimama awasalamia ati koro urionade, alafu anawaambia nimetenga, ati sasa mmeingia box kabisa. Utatongozaje msichana siku moja na unamuingiza kwa room? Huyo ni msichana useless. Na hii ndio kitu mmefanyiwa. Mnatongozwa hivi, baba hata hajazikwa, baba hata hajafika Kenya, mumeshatongozwa, mshatoa nguo, mshaingia kwa room. Sasa saa hizi ndio mna regret mbona mkutumia CD. Saa hii ndio mna regret.
Kwa mimi.
Saa hizi mna regret mbona mkutumia CD. Kwa sababu mnaona ugonjwa ishaingia na ni ugonjwa kubwa sana. Na hatutaikubali, tutakimbia kuitibu. So Mr. William Ruto, nakuomba wachana na jamii ya Wajaluo na Waluhya. Wachana na sisi kabisa. All along tumeishi na amani. Wachana na sisi. Jamii ya Wajaluo na Waluhya, wachana na sisi. Hatutaki vita, hatupendi vita na tumechoka. Asante.
Hujasema mwenye ataweka pamoja.
Oh, nini? Oh, okay, sorry. Siniat.